Wabunge, Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuwezesha vituo vya forodha vya Murusagamba na Kabanga kufanya kazi saa 24?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kituo cha forodha cha Kabanga ni kituo cha pamoja cha kutoa huduma za forodha baina ya Tanzania na Burundi. Kituo hicho kina miundombinu wezeshi kama vile taa za ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo ya kukagulia bidhaa, wasafiri na wafanyakazi, hivyo kuwa na uwezo wa kufanya kazi masaa 24 kwa upande wa Tanzania. Hata hivyo, ili kituo hicho kiweze kutoa huduma masaa 24 upande wa Kobero nchini Burundi unapaswa pia kuwa tayari kutoa huduma hiyo masaa 24. Hivi sasa kituo cha OSBP Kobero kwa upande wa Burundi kinatoa huduma kwa masaa 12 tu. Aidha, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kuwezesha mazingira ya kituo cha OSBP Kobero kufanya kazi kwa masaa 24, hususan ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, kituo cha Murasagamba ni kituo kidogo cha uzuiaji cha forodha, yani preventive office. Vituo hivi hufanya kazi za kuzuia magendo kwenye maeneo ambayo mwenendo wa bidhaa na watu ni mdogo. Kutokana na udogo wa mwenendo wa bidhaa na watu katika kituo cha Murasagamba, uwezekano wa kutoa huduma kwa masaa 24 haupo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Charles Mwijage, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maelezo ya serikali kuhusu kituo cha Murusagamba. Pamoja na jitihada hizo za serikali, nini mpango wa serikali kuweza kuweka cargo scanner upande wa Mtukula ili mizigo iweze kupita kwa kasi kwenda Afrika ya Kaskazini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwijage kwa ufuatiliaji wa karibu katika suala hili. Ninao furaha Mheshimiwa Spika kumwambia Mheshimiwa Mwijage kwamba tayari mkandarasi yuko site kufunga mdaki huo mkubwa.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Je, serikali ina mkakati gani wa kupunguza ushuru wa forodha kwa magari yanayoingizwa kwa ajili ya huduma za afya na elimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Serikali imeweka mwongozo mbalimbali na taratibu mbalimbali, kanuni na sheria ambazo naamini Mheshimiwa mbunge na yeye anazijua kwa kusamehe kodi kwa magari hayo ya afya na mengineyo ambayo uthibitisho imepatikana kutokana na wizara ambazo zinastahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kituo cha forodha cha Malindi Zanzibar kinahudumia zaidi ya kontena 2000 kwa mwezi, lakini kinafanya kazi kwa masaa 12 tu. Je, ni lini kitafanya kazi kwa masaa 24 ili kuongeza ufanisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mohamed kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa sasa kituo chetu kile kinafanya kazi masaa 12 tu, lakini tayari tumeshakaa na wenzetu upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar, mazungumzo yanaendelea. Basi tukifika mwafaka wa jambo hilo tutatoa huduma kwa masaa 24.
Mheshimiwa Francis Mtiga, swali la nyongeza.
Kituo cha Horohoro kule Tanga hakina skana na hii inasababisha usumbufu mkubwa. Ni lini kitafungwa skana? Ni jambo muhimu kwa mapato ya nchi yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge.
Ni kweli anachokisema, lakini tayari serikali kupitia TRA tumetenga budget kwa ajili ya ununuzi wa midaki mbalimbali, na mhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba midaki itakayokuja ndani ya mwaka wa fedha huu basi tutaiangalia sehemu ya Horohoro na yenyewe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.